Kabla Dreams haijaja nilikuwa na wapenzi wengi na nilikuwa situmii kondomu.
Kwanza sisi tulikuwa hatujui maana ya vikundi.
Nilikuwa sijui elimu ya fedha wala kuweka akiba.
Ili kovu mnaloona hapa nilifanyia ukatili wa kijinsia.
Wageni wetu nyote karibuni. Vijana tutekeleze wajibu wetu. Haya vijana tutekeleze, ndio wajibu wetu mkubwa. Wageni wetu nyote.
Kiukweli Dreams ilifundisha hivi mabadiliko ya tabia, kuhusu useme dawa kinga, uzazi wa mpango, matumizi sahihi ya kondomu. Kwa sababu mimi kivyangu hata matumizi sahihi nilikuwa sijui. Maana mimi nilikuwa najua kondomu moja uenda mishindo yote. Kumbe lakini nilipofika kwenye Dreams nikaambiwa kwamba kondomu moja mshindo mmoja.
Tunavyofundishana elimu zote za mabadiliko ya kitabia, tunategemea msichana atakuwa amebadilika kinini? Kitabia.
Kuhusu dawa kinga tulikuwa hatuelewi. Maana huko tena si unajua tena tunaruka ruka hatuelewi. Lakini tulipofika tuwafundisha dawa kinga, mpaka sasa tunatumia dawa kinga. Tupo vizuri.
Jamani, mmesikia na kikundi? Ndio. Na chungwa nakupa shilingi ngapi?
Ulivyokuja mradi wa Dreams, tulivyounda kikundi cha Amani, tulikaa chini tukajadili, tukaandika barua, tukaenda kuomba mkopo.
Mkopo tulichukua halmashauri, tulipewa hizo milioni 10, tukawa tunaendelea kufanya biashara kununua alizeti na kukamua mafuta. Mpaka sasa tumerejesha milioni 8, bado milioni 2.
Mashine ya kikundi cha Ipwani tulipewa kutoka HJFMRI. Sisi kama Ipwani tuliweza kupata mashine hii kwa sababu mazingira yetu ndio kilimo kikubwa ambacho ukifika tu kata Ipwani unakutana na alizeti.
Changamoto zilizokuwepo mwanzo, tulikuwa tukienda Makambako kuchuja mafuta tukapakia kwenye gari. Muda mwingine anarudi sio mafuta yenyewe ya alizeti, yanarudi mafuta mengine tofauti. Muda mwingine mafuta yanapotea, lakini saa hizi tunachujiwa hapa hapa.
Kimetupunguzia gharama kwa sababu tulikuwa tukipata tukichukua alizeti za kwetu kama wakulima tunapakia kwenye gari kwa nauli mpaka zifike Makambako, na mzigo unaporudi kama ni mafuta yamechujwa tunalipia nauli.
Kuna vijiji ambavyo si kata Ipwani na sio kijiji cha Matemela wanakuja kufuata huduma ya kuchuja mafuta hapa Matemela. Wale watu wanavyoingia, tunasema japo kwa si fedha za kigeni, lakini kuna uchumi ambao tunaongeza kwenye kijiji chetu, kwa sababu wale watu wanakuja kuchuja mafuta huku, wanakuja wanaacha kiwango cha hela hapa.
Kama kikundi mpaka leo tunaendelea na mashine inaendelea kufanya kazi na matengenezo inajitengeneza yenyewe, kwa sababu kile kipato ambacho kinapatikana kinarejesha mkopo, kinalipa kodi ya nyumba, kinawalipa wafanyakazi wanaofanya pale.
Nimefanikiwa kupata ajira kwa sababu nakuja nashinda hapa, afu mwisho wa mwezi napewa shilingi 60,000 kwa ajili ya kujikimu.
Kabla sijapata elimu ya fedha, pesa nilikuwa napata, lakini ile pesa nilikuwa napata sio pesa halali kwa sababu nilikuwa nadanga. Lakini baada ya Dream kufika, sasa nasimama mwenyewe, nafanya biashara yangu. Nikawa nimeajiriwa na kikundi kuendesha hiyo mashine. Hiyo mashine inanipa fedha shilingi 60,000 kwa mwezi.
Karibu mteja, karibu.
Karibu mama.
Karibu mama, karibu.
Soda, mchele. Nilipoingia kwa ile kikundi kweli nikajieleza, nikapata mkopo. Nilichukua milioni 1. Nikalima karanga zangu mwaka wa kwanza. Nikarejesha kidogo. Mwaka wa pili ndio nikarudisha zote. Nikawa pale akisema nimepata nini? Faida ile ya juu. Ile faida yangu mimi binafsi ndio nikaanza biashara yangu. Mpaka sasa nina nyumba yangu nimejenga kutokana na huu mradi.
Nilikuwa na maisha magumu sana, ndio nilipojiunga kwenye mradi wa Dreams, nikakopa 300,000, nikaanzisha mradi, nikabeba soda, unga, nikaanzisha na chips. Saizi nakuta watoto wangu wanaishi salama.
Najivunia kwa sababu tulikuwa hatujui maana hata kufanya biashara. Niliona sehemu yetu hapa hakuna maharage, nikaagiza mjini, nilichukua debe 40,000. Mimi huku nauza kilo moja 2500. Faida inayobaki ni 9,000.
Maharage tunauza, karibu.
Saa hizi tumefungua akaunti Mpaka saizi akaunti yetu ina milioni 3, kwa tunagawa kiwango kingine kinaenda kwenye mkopo, kiwango kingine kinaenda kwenye akiba yetu kuendelea kutunisha mfuko wetu wa benki.
Kupitia Dreams najivunia kwa sababu kwenye kijiji changu ukatili umepungua. Zamani ilikuwa kwamba akifanyiwa ni ngumu ilikuwa mimi mtendaji kujua, kwa sababu akifanyiwa ukatili anabaki nyumbani, hajui kwa kwenda kushtaki. Baada ya Dreams kuja ile elimu kwamba ukifanyiwa ukatili wa namna hii, nenda anzia hatua hii mpaka hatua ile.
Tunajivunia sana, tunapeperusha. Yaani unavyotuona hivi tukishika hivi, yani wewe mwenyewe unajijua kabisa, yani mimi ni empowered. Mimi nani ataninyanyasa?
Kiukweli mimi Dreams kivyangu hivi imeniokoa.
Sasa nikipita barabarani wananiita bosi, sio mchezo.